إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوة الأفاضل، ndugu zangu wa bora, naihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu katika swala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kwa muda mfupi, dakika chache tutakazozitumia, tutakumbushana kunako yale ambayo tulikumbushana katika vikazo vilivyopita, ambako tulisema katika wiki hii yote tutabainisha uovu wa baadhi ya watu ambao wanatumia majukwaa mbalimbali katika njia ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa watu wao ambao tulisema tutaendelea kuwabainisha kama zilivyotujia taarifa kwamba katika msikiti wetu kuna pote au kuna kundi ambalo linajiitaje? Kamati ya ufundi, au jina lingine kamati ya roho mbaya, ambayo kwa mujibu wa maelezo yalivyotufikia ni kwamba hii kamati ya ufundi ili iweze kufanya kazi, ndani yake kuna mambo kadhaa wanayoyafanya. Miongoni mwa hayo ni kupiga ramli, kutazama kwamba timu gani itafunga, lakini pia watakapoona timu husika wanayoitaka haitofunga, wanafanya mambo ambayo ndani yake yanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo wanayoyafanya ambayo tulizungumza wiki iliyopita ni kupiga ramli na kwenda kwa waganga. Leo tutaizungumza adhabhu, kuchinja. Ni miongoni mwa mambo ambayo wanayafanya hawa wanakamati ya ufundi, kwa maana watakapoona jambo haliendi vizuri, basi wao wanachinja wanyama kwa lengo la kujikurubisha kwa mashaitani, kujikurubisha kwa majini, kujikurubisha kwa ajili ya kutaka kheri ambazo wao wanazikusudia, lakini tunasema ni shari. Kwanza tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an akielezea hukumu ya kuchinja, anasema inna a'tainaka al-kauthar. Anamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika tumekupa kheri nyingi. Kauthar wanasema ni kheri au wanasema ni mto uliopo peponi. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Tunaona hapa kumbe dhabh, kuchinja, anayetakiwa achinjiwe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Allah akasema katika surati Al-An'am aya 162, qul inna salati, anamwambia Mtume, hakika ya swala yangu, wa nusuki, na ibada zangu ikiwemo kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, lillahi rabbil alamin, vyote hivi ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, ila akhir al-aya. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Muslim min hadithi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema Mtume, la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, Allah amemlaani yule atakayechinja si kwa ajili ya Allah. Anachinja si kwa ajili ya Allah, huyu amelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya kuangalia aya na hadithi ambazo zinaeleza kumbe kuchinja Ni haki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nitamalizia kwa kutaja aina za uchinjaji. Aina za uchinjaji, uchinjaji upi ni sahihi na uchinjaji upi ambao sio sahihi. Uchinjaji huu umegawanyika vigawanyo vinne. Kigawanyo cha kwanza, adhabhu min ajli tasadduq billahmi ala alfuqara, kuchinja kwa lengo la kutoa sadaka ile nyama kwa mafakiri, wal masakin, na maskini, wal mu'wizin. Hadha yu'tabaru sunna. Jambo hili la kuchinja kwa ajili ya kugawa nyama kuwapa maskini, jambo hili linashuhudiwa na linazingatiwa kuwa ni katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na uchinjaji wa namna hii unaingia katika ibada. Kwa hiyo ukichinja kwa lengo la kuwapa maskini na mafakiri unapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huo uchinjaji wa aina ya ngapi? Ya kwanza. Naomba unisikilize kwa umakini, enyi watu wa kamati ya nini? Ya roho mbaya. Mcheni Allah. Yawezekana ukajikuta unaswali miaka 5, 6, 7, 8 hauna chochote kwa sababu ndani yako una ushirikina. Uchinjaji wa aina ya pili, adhabhu ala wajhi alfarahi wassurur, kuchinja kwa njia ya kufurahi, bimunasabati zawaji. Mfano mtu amepata kuoa, kaoa, basi akaamua achinje ili aweze kufurahi, au amepata mtoto akaamua kuchinja, au nuzuli maskani jadidi, au ana furaha kwa sababu amepata nyumba mpya akaamua kuchinja kwa sababu ya kufurahi, au kudumi ghaibin, au anachinja kwa sababu amefika mgeni, mtu ambali amefika, akaamua achinje. Uchinjaji wa namna hii la ba'sa bihi, si vibaya, unaweza ukafanya, li'annahu laysa fihi ta'dhimun li ahadin wala taqarrubun li ahadin, kwa sababu ndani yake wewe humtukuzi mtu yoyote wala haukiadhimishi kitu chochote, bali unachinja kwa lengo la kufurahi na kwa mnasaba ambao wewe uliokuwa nao. Uchinjaji huu hauna shida. Wa pili huo. Uchinjaji wa tatu, adhabhu min ajli akli lahmi, kuchinja kwa lengo la kula tu nyama, ukaamua uchinje ili ule nyama. Wa hadha la ba'sa bihi lianna ma dhubiha min ajli at-taqarrubi wat-ta'dhumi li ahadin inma dhubiha li haja. Uchinjaji huu pia hauna shida kwa sababu umechinja kwa lengo wewe ule nyama, kwa sababu sio aina katika aina za kujikurubisha kwa Allah. Uchinjaji wa aina ngapi? Watatu. Uchinjaji wa mwisho ndio una mushkila, naomba usikilize vizuri. Uchinjaji wa nne, adhabhu ala wajhi taqarrub, kuchinja kwa lengo la kujiweka karibu, kujikurubisha kwa ajili ya kufanya ibada, wa ta'dhim li ahadin ma, na kuchinja kwa lengo la kukitukuza kitu fulani au kumtukuza mtu fulani. Uchinjaji huu la yajuzu illa lillahi subhanahu wa ta'ala, haifai isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuchinja kwa lengo la kujikurubisha, unachinja kwa lengo la kujiweka karibu. Uchinjaji wa namna hii, anayepasa achinjiwe kwa lengo hilo ni Allah peke yake. Uchinje kwa lengo la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Li'annahu min al-ibadati al-maliyya, kwa sababu uchinjaji wa namna hii ni katika ibada za kimali. Fala yajuzu dhabhu liljinn. Tunaanza hapa, haifai kuchinja kwa ajili ya jini, wala lishayatin, haifai kuchinja kwa ajili ya mashaitani, wala lilmuluki, wala haifai kuchinja kwa ajili ya wafalme, kujikurubisha kwa wafalme, waruasa, na kwa viongozi mbalimbali, ta'dhiman lahum, kwa lengo la kuwatukuza. Kwa nini? Lianna hadhihi ibadatun la tajuzu illa lillahi azza wa jalla. Unaona uchinjaji huu ambao haufai. Sasa falladhina yadhbahuna liljinni min ajli salamati min sharrihim, Wale ambao wanachinja kwa ajili ya jini ili waweze kupata usalama. Kuna watu wanachinja kwa ajili ya jini, wanachinja kwa ajili ya mipira, wanachinja kwa ajili ya kutaka kujikurubisha labda kwa shekhe fulani, au anataka kujikurubisha kwa marowani fulani, au anataka kujivutia utajiri, akaamua achinje. Sura kama hii ni shirku billahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wote wanaochinja au min ajili shifai almarda, au akachinja kwa lengo kwamba awaponye wagonjwa. Mshawahi kwenda nyie kwa baadhi ya waganga na kwamba ili mgonjwa wako apone uchinje nini? Kondoo au uchinje mbuzi, ili mambo yako yakae vizuri, yaende sawa, ili mechi hii ushinde, ili ufanye chochote, basi chinja, mambo yatakaa sawa. Kwa lugha nyingine wanahitaji kafara. Wanachinja lengo kutoa nini? Kutoa kafara. Uchinjaji wa namna hii ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama yafaluhu al-kahan, kama wanavyofanya makohani, walmunajimuna, na wapiga ramli, alladhina yad'una lilaja, ambao wanadai kwamba wanatibu, wayakuluna linnasi, na wakiwaambia watu idhbahu kadha, chinjeni mnyama fulani, liajili shifai maridhikum, kwa sababu ya kumponya mgonjwa wenu, au liajili amri ma, au kwa ajili ya lengo fulani. Hadha shirkun akbarun mukhrijun min almilla, huu ni ushirikina mkubwa unamtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, nakutahadharisheni pamoja na kuitahadharisha nafsi yangu na aina za uchinjaji. Ukichinja kwa lengo la kutoa kafara, ukichinja kwa lengo kwamba upindue matokeo, basi elewa unachinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala una madhambi makubwa sana, na ukiwa umechinjwa kwa malengo hayo moja kwa moja unajitoa katika ushirikina. Kule kwetu, nimalizie, mzee Mjazo hapo atanielewa vizuri sana. Kule kwetu kuna ngoma fulani ya mashetani inaitwa kidama. Inaitwa kidama. Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu hapa, akaniambia na wao kwao kule Kigoma kuna ngoma inaitwa nini? Inaitwa makongoro. Ngoma inaitwa makongoro. Ngoma hizi zikoje? Ngoma hizi huwa zinachezwa kipindi fulani wakati wa jioni, na zipo kwenye msimu maalumu, na zinakuwa na watu maalumu wanazicheza hizi ngoma. Mwisho baada ya kucheza zile ngoma, anakuja shetani anaingia katika mwili wa mtu, kwa yule mnayemwita mtaalamu au mganga. Akishaingia yule shetani anaanza kuzunguka katika kile kichwa, mwisho anatoa maamrisho. Maamrisho yale anayachukua yule msaidizi wa mganga na anayatafsiri kwa lugha yake, maana shetani ana lugha yake ambayo anaiongea. Kwa hiyo akishaitafsiri, baada ya yule bwana kutoka kwenye yale mashetani au yule mganga akishaondoka yule shetani, anakuja kumwambia bwana, kiti kimesema hivi yafuatayo. Wanaita kiti. Hii lugha mnaielewa hii? Kiti. Kiti amesema huyu mgonjwa tuliokuwa naye ana tatizo moja mbili tatu, amerogwa. Kwa hiyo ili atolewe uchawi inatakiwa kwanza achinjwe kondoo mweupe au mweusi. Ndiyo maana baadhi ya maeneo kuku mweupe au kondoo mweupe ana thamani kubwa sana, au njiwa mweupe, au yule kuku ambaye hana doa hata moja jeupe, ni mweusi ti, huwa anakuwa na thamani sana. Kwa hiyo majini huwa wanapenda wanyama kama wale. Kwa hiyo wanacheza zile ngoma, baadaye wanachinja. Wanachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa jini, ili yule jini aweze kuondoa matatizo na maradhi ya yule mgonjwa ambaye yuko pale. Kwa hiyo hizi ni aina za shirki, na ndio umeenea katika mazingira Yetu ya kawaida. Kwa hiyo Allah Allah, Waislamu tushikamane na sunna, tushikamane na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na tauhidi. Tukiwa katika itikadi kama hizi, tutakuwa katika wakati mgumu siku ya Kiyama, siku ambayo haitosaidia mali wala watoto isipokuwa yule ambaye amemwendea Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliokamilika. Wallahu a'lam.